Are solving the problems of Kilifi and Rabai one step at a time, one project at a time, one problem at a time. Mimi nataka niseme ya kwamba mimi najua hakuna maji hapa. Ni kweli si kweli? Mnataka maji? Maji ni muhimu. Fireman aende atafute rais, atoe pesa ya maji hapa. Mnatutuma na Kenga mpe, tukatafute pesa ya maji. Hiyo ndio kazi mnatupatia. Wangapi wanasema tunahitaji maji hapa Rabai, maji, maji, maji? Mimi naona watu wengine wakizunguka hapa ni wabunge, ni maseneta, ni magavana, badala ya kutafutia wananchi ambao waliwapatia hiyo nafasi maendeleo, kazi yao ni kuzunguka huku kutusi viongozi wengine, unatusi rais, unatusi sijui nani. Wakwende kabisa, hiyo sio kazi yao. Kazi yenu viongozi ni kutetea wananchi ambao waliwachagua wapate barabara, wapate maji, wapate hospitali, sio maneno ya kiherehere mingi kuzunguka hapo na kuongea mambo ya bure. Niseme nisiseme? Wale wanashindana na sisi, kazi yao ni kupita na barabara Mombasa Road na matusi mingi. Hawaleti barabara, hawaleti stima, hawaleti maji, hawafanyi hata harambee ya kanisa ama harambee hata ya shule, hata hawanunulii wananchi chai. Kazi yao ni kuzunguka. Mimi nataka niwaonye wenzangu, muwache siasa ya matusi, tushindane maneno ya sera. Kama tunajenga masoko 17 Kilifi, museme mtajenga 40. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kama tunasema ya kwamba tunaweka kilomita 385, useme wewe ukichaguliwa utaweka kilomita ngapi ya lami ama namna gani? Na wale wanatusumbua hapa ni watu walikuwa na viti kubwa kwa serikali, sio ati ni malaika, sio ati wameanguka kutoka juu mbinguni. Si walikuwa watu wakubwa? Si wengine walikuwa mawaziri? Si wengine walikuwa manaibu wa rais kama Fireman? Mbona siku ile ulikuwa kwa kiti ukiwa na crown, ukiwa na kiti kubwa ya naibu wa rais, haujakanyanga Rabai, eh? Haujaleta barabara Rabai, haujaleta stima Rabai. Alafu mwisho wakati umefukuzwa kwa sababu ya uzembe, ndio unaanza sasa kutembea huku kuleta matusi. Mimi nataka niwaambie wale hawawezi kushindana na William Ruto na Fireman. Sisi ndio mafundi wa hii biashara. Sisi ndio mafundi wa hii biashara, my friend. Alafu mnafanya rally moja, alafu mnafanya press conference, alafu mnangojea miezi ingine 3. Eh? Umeona rais amekaa huko Kisii. Mimi nilienda hapo siku moja, nikaachana na yeye, nikaenda Kirinyaga. Leo niko hapa Rabai, kesho niko Baringo, sijui wapi. Na alafu wao unafanya press conference kwa hoteli hapo ukisema one term. Hapana. Nimesema serikali imetoa bilioni 2.1 kuwekea wananchi wa Kilifi hapa maboma ama jamii nyumba 23,589. Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Hapa tuko na project za manyumba ya bei nafuu, tuko na project inajenga masoko na inajenga hostels ama manyumba ya kukaa wanafunzi wetu wa university na tertiary institutions kama polytechnics. Na hii Kilifi County projects ambayo tunatoa kwa housing fund ambayo zinatengeneza manyumba ya bei nafuu, masoko ya kisasa kwa akina mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo na vyumba vya kulala vya wanafunzi. Projects za Kilifi ni bilioni 22, 22 billion shillings in Kilifi County for markets, for affordable housing and for student accommodation kwa TVET zetu. Mimi sasa hivi leo asubuhi nimeanza kuweka msingi Ambao utajengea Rabai Technical Training Institute vyumba 340 kwa gharama ya shilingi milioni 157. I have today launched the construction of 340 bed capacity units for Rabai Technical and Vocational Training Institute, mahali ambayo nimetoka pale. Niseme mambo mengi bado tunajaribu kudhibiti, bado haijadhibitika vizuri mambo ya kiuchumi. Na niseme juzi ama wiki kama 3-4 zilizopita, mwezi mmoja sasa, mwezi wa pili, kumekuwa na vita kule katika Ghuba la Uajemi ambapo tunatoa mafuta, na hiyo imehatarisha mambo ya kusambaza mafuta duniani, kwa sababu kwa kufungwa kwa mahali ama mfereji ambao unatumika kusafirisha mafuta duniani. Na nchi nyingi sasa hivi zinajaribu kudhibiti hiyo hali, ndio wananchi wengi wasiumie kwa sababu ya hiyo hali ya ambayo imesababishwa na vita baina ya Marekani na ile nchi ya Iran. Rais jana ametangaza ya kwamba serikali itapunguza ule ushuru ambao unatolewa katika mafuta inayotoka nje ili kuhakikisha tukienda mbele tunadhibiti hiyo bei ya mafuta, ndio gharama ya maisha tuweze kuidhibiti, wananchi wasiumie.